Wapate kiweze kurekodi pia wamshi watu ili wajue maana ya kuombea safari, wewe naomba nao kuu. Basi naomba nikuombee sasa safari yako ili usafiri salama leo na utukufu wa Mungu uonekane kwa ajili ya maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye rehema, uliyejaa sifa Baba, uliyejaa matendo makuu na ajabu. Siku ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe 22, ninaileta Mungu mbele zako, ninaitakasa kwa damu yako Baba. Tazama niko mahali hapa Baba, tazama niko mbele ya madhabahu ya stendi ya Mbezi Mwisho. Tazama Bwana, ninasimama mbele ya watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa wadogo. Leo wanasafiri wanaelekea mikoa mbalimbali, wengine Bwana wanakwenda ng'ambo ya nchi. Kwa uwezo wako, kwa nguvu zako Bwana, ninawaleta kwako, watamie chini ya mbawa zako, uwazingire kwa wigo wako, uwakumbatie Bwana katika juu cha kifua chako. Baba, tazama, ninaomba wingu wako ukawafunike Bwana kila chombo cha usafiri. Baba, tazama usafiri wa anga, wa majini, hata Bwana nchi kavu uonekane leo, utawale leo. Ninakwenda kinyume na kila uchawi, kila mazindiko, kila matambiko, roho za kafara ninazikata kaskazini, magharibi, kusini, mashariki. Ninatangaza Yesu, onekana leo Bwana, wasafiri leo Bwana, uwakaze Bwana, madereva wote ninawatakasa kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi, uonekane mfalme. Wewe ni Bwana majeshi, wewe ni Bwana majeshi, wewe Yesu, wewe Yesu. Ninakwenda kinyume na kila roho za ajali na kila vyombo vyake ninavikata kaskazini, magharibi, kusini, mashariki. Ninaharibu kila ngome, kila ushirikina. Baba, familia hizi zinasafiri leo kuonana na ndugu zao wanaokwenda kusalimia ndugu, wengine wamefiwa, wanauguliwa, wengine Bwana wanakwenda kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, wengine Bwana leo wanarudi makwao, kazi zao hapa mjini zimeshindikana, wengine Bwana kazi zao wamefukuzwa kazi, wengine Bwana wamefukuzwa na waume zao na wake zao, wengine Bwana ndoa zao zina mafarakano, zina uchungu, zina maumivu, wameshindwa kuvumilia, leo wanasafiri. Baba, naomba faraja, naomba amani, ukatakase barabara zote, barabara zote, barabara zote, barabara zote, barabara za anga, za majini, nchi kavu, ninazitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wabariki Baba, wanaume, wanaume, wanawake na watoto, waongoze lao, wapiganie, Bwana washindie. Ninakamata wakuu wa anga, wakuu wa giza, vinyamkela vimbezo kwa jina la Yesu havina uwezo, kwa jina la Yesu. Wewe ajali, ninakukata kaskazini, magharibi, kusini, mashariki. Yale makaburi waliochimbia abiria hawa ninayafikia leo kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru pia kwa ajili ya vyombo vya ulinzi na usalama, ninavitakasa kwa damu yako Baba. Ninasema asante kwa ajili ya serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi wangu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kila mamlaka. Onekana Bwana, bariki Bwana, tetea Bwana, onekana Bwana, likatukuzwe jina lako na kubarikiwa, kwa sababu ndilo jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina Baba ambalo limejaa sifa, limejaa utukufu, limejaa heshima. Tawala, onekana leo Bwana, likathibitika jina lako. Bwana Yesu, wewe ni mkuu, wewe ni mshindi. Asante Bwana kwa kuwa ni mkuu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya watoto wadogo ambao leo wanasafiri na wazazi wao. Ukawalinde Bwana, uwatetee Bwana. Ninakataa magonjwa juu yao, magonjwa vamizi, matatizo mbalimbali, ninakataa juu ya watoto wadogo. Ninakemea, ninakemea kila nguvu ya kafara, ninaikata kila uonekano chini, uchawi, Ushirikina, ajali zote ninaziharibu kaskazini, magharibi, kusini, mashariki. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kusikia maombi yangu. Asante Bwana majeshi kwa ajili ya maombi ya watoto hawa ambao Mungu amenena, wamekuita Bwana uonekane. Baba, naomba endelea kila mmoja mmoja kumgusa, endelea Bwana aliye mgonjwa ukampe uzima, aliye mgonjwa ukamtakase, aliye na hofu mpe amani, kila mmoja Bwana ukashushe nguvu Yehova, zikatawale, ziwafunike, zionekane juu yao. Yesu ni mshindi, tena ni mkuu, mwenye uweza, nguvu na ushindi. Jina lako libarikiwe, litukuzwe Mungu, liinuliwe. Asante Bwana majeshi, kwa maana Bwana umesimamisha ajali zote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Abiria, Bwana asifiwe. Abiria, Bwana asifiwe. Wapendwa, hata amina mnakuwa wavivu kuitikia. Bwana asifiwe abiria. Tumshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Bwana wabariki sana. Ndugu zangu wapendwa, ndani yenu imo nguvu ya Mungu. Usijidharau wala usiruhusu mtu yeyote adharau maisha yako. Hakuna mchawi, hakuna majini wala mizimu ya kuweza kuharibu safari yako unapoanza na Bwana. Zaidi ya yote, jifunze kumtafuta Bwana kwa magoti. Ndani ya magoti kuna faida. Achana na maji ya upako, chumvi ya upako, uwe ushikilie kwa pembeni. Nenda kwa magoti, fanya toba mbele za Bwana, muite Bwana, Mungu ataonekana. Haijalishi ni Muislamu, ni Mkristo, ni mpagani, Mungu anajitambulisha, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukijua thamani ya toba, utamwona Mungu maishani mwako, ndani ya ndoa yako, ndani ya nyumba yako, utamwona Bwana. Ngoja nikwambie mpendwa, nguvu ya Mungu haipatikani ndani ya chupa ya maji, wala nguvu ya Mungu haipandi gari, haipandi ndege. Nguvu ya Mungu inapatikana unapojua thamani ya toba, ukamwambia Bwana, nisamehe dhambi zangu, nisamehe Bwana, nimekosea, nitakase. Tazama Bwana, kwa ajili ya dhambi zangu, haya matukio, haya matatizo yamenikumba, familia yangu, hii migogoro, Bwana nisamehe, nitakase kwa damu ya Bwana Yesu. Oh Yesu wangu, niko mbele zako. Ukimaliza kufanya toba, ukamwambia Bwana, onekana leo. Unaposema amina, unapoinuka, unainuka na majibu yako. Unainuka nini? Na majibu yako. Wewe usijidharau, wewe ni mtu wa thamani. Na akina mama mnalialia mno, mnalialia mno, wakati ndani yenu mna nguvu sasa za kiungu. Ukisimama, shetani, majini, mapepo, waharibifu wa familia yako watakimbizana. Ndani yako na power ya pekee. Nguvu hiyo mwanamume hana. Unajua mwanamke ndiye amepewa nguvu ya kupambana na adui, si mwanaume, si mwanaume. Mwanamke ndiye ambaye amepewa nguvu ya kulinda uzao wake, amepewa nguvu ya kumpiga adui. Unaingia kwenye shida bure tu, kwa sababu nafasi yako bado itambui. Wapendwa, Mungu wa mbingu awabariki na mkono wa Bwana uwe pamoja na nyinyi. Basi wakati nitaandaa somo jingine, nikukaribishe. Unabarikiwa kusapoti kazi za Mungu. Karibu sapoti, kwa sababu tunahitaji betri kwa ajili ya chombo hiki, na betri yake inauzwa shilingi 42,000. Unabarikiwa kama unayo sadaka yako. Karibu sapoti, na Mungu wa mbingu atakubariki. Sadaka yako ni ya thamani kubwa sana unapoitoa kwa ajili ya kazi za Mungu. Kuna watu wanaokolewa, kuna watu wanaponywa mahali hapa kwa ajili tu sauti hii inasikika. Kwa hiyo niukaribishe kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, mwanangu, karibu sasa uweze kusapoti na Mungu akubariki. Ubarikiwe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya kipindi hiki. Tazama wanao wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, wanapoinyosha mkono yao ili Bwana kutoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Hata Bwana waliotoa, ninatangaza baraka, sadaka zao Bwana zipate kibali mbele zako, ukatende, ukajibu, uonekane Bwana, pamoja na kwamba wanao Mahitaji mbalimbali kupitia Bwana sadaka zao, Yesu ukajibu, uonekane juu ya mahitaji yao, familia zao, afya zao, uchumi wao. Nami namkemea yule adui, mandumandu, mbalale zote na nzige, ninazikemea kwa jina la Yesu. Zisiwe na uweza wala mamlaka ndani ya maisha yao, bali Yesu utukufu wako ukatukuzwe kwa ajili ya matendo yako makuu ya ajabu, kwa jina la Kristo Yesu, amen. Basi karibu mpendwa unayebarikiwa usapoti Injili, karibu sasa usapoti. Tunahitaji betri kwa ajili ya Injili sasa. Unachobarikiwa karibu sapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu sasa usapoti unachobarikiwa. Karibu sadaka yako sasa. Karibu unayebarikiwa usapoti Injili. Karibu mpendwa sasa usapoti kazi ya Mungu. Unao sadaka yako, karibu usapoti sasa. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unabarikiwa na kazi ya Mungu. Karibu kazi ya Mungu. Tunahitaji betri kwa ajili ya Injili. Karibu unabarikiwa, nyosha mkono wako usapoti Injili. Karibu mpendwa, usapoti Injili. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu aliye hai. Karibu sapoti. Unao sadaka yako, sadaka ni kiasi chochote. Karibu sapoti mpendwa. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unachobarikiwa, karibu sapoti. Karibu sapoti Injili mpendwa. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu sadaka yako utoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu sasa mpendwa, utoe sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu mpendwa, huduma hii ya maombi na maombezi kwa ajili ya vyombo vya usafiri pamoja na usafiri vinahitaji sapoti yako mpendwa. Karibu sadaka yako toa sasa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu sapoti unachobarikiwa. Karibu mpendwa, sapoti Injili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nao utoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu sasa mpendwa, sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unachobarikiwa, karibu. Karibu sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unabarikiwa na Injili, karibu sapoti. Barikiwa sana. Karibu mpendwa, sapoti. Sadaka ni kiasi chochote kilicho ndani ya uwezo wa mikono yako. Karibu sapoti mpendwa. Betri, ubarikiwe sana. Karibu sapoti unachobarikiwa mpendwa. Karibu sadaka yako ulionayo. Karibu sapoti unachobarikiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumika pamoja nami chochote ambacho unabarikiwa mpendwa. Karibu sapoti kazi ya Mungu ili iendelee kusonga mbele. Tunahitaji betri kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa. Karibu sapoti unachobarikiwa mpendwa, ili kazi ya Mungu wetu isonge mbele. Unabarikiwa na kazi ya Mungu mpendwa, karibu sapoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu ni sapoti Injili. Ubarikiwe sana mama. Karibu sapoti Injili. Barikiwa sana kaka, barikiwa sana. Karibu sapoti Injili. Basi Mungu akubariki wewe ambaye uliyetoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu wetu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Tazama wanao wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, Baba, kwa moyo wa upendo kwa ajili ya kazi yako wamenyosha Mungu mikono yao, wametoa kana kwamba Mungu imewazidi, kwa sababu wanaipenda kazi yako, wanapenda huduma hii, wametoa sadaka kwa ajili Mungu ya kazi yako. Baba, naomba Jehova ukaibariki mikono yao, ukatakase kila hatua ya miguu yao. Onekana leo, ukawape majibu leo kwa ajili Mungu ya mahitaji yao. Bwana, hujawahi sema uongo. Ninakusihi Bwana sasa ukamtazama aliye na shida, aliye na kilio, aliye na matatizo. Bwana, kwa moyo wa upendo hakuangalia matatizo yake, shida yake, lakini Mungu kwa upendo akafanya sehemu yake kwa ajili ya kazi yako. Naomba Bwana ukamkumbuke Bwana, ukamjibu. Unasema ya kwamba anayetoa sadaka ya kushukuru ndiye amekutumikia, naye Bwana atakuita wakati wa shida na mateso, utamsikia, utachunguza mioyo yao, yale mahitaji.
Ukathibitika, kwa maana wewe ni Mungu wetu mwenye rehema. Wewe unatenda, unaponya, unaokoa, unatakasa. Yesu, sadaka zao zipate kibali mbele yako. Jina lako litukuzwe, libarikiwe na kuhimidiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbingu awabariki na mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Barikiwa sana. Kwa hiyo mpendwa, Bwana awe nawe, mkono wa Bwana usimame juu yako. Barikiwa sana. Basi Bwana.